Bordertown Boys, another session. Today, I think we'll be talking. We have a lot of topics, so tutaongelea karibu zote. Tutatry tuongelee zote. And yeah, basically that's what's been happening recently. So
Hebu topic ya kwanza tukianzia.
Stories za HELB, saga za HELB.
HELB ama fees, school fees
Si
ama okay sawa.
nini kwani si zinafaa kulandana, zinafaa kuenda pamoja or something. HELB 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 ndo inalipa school fees.
Mi sasa sikia media huyu jamaa, sikia media huyu jamaa alisema mastudents au mafresh wamekuja sasa hivi wanalipa kaa parallel yet ni JAB. Yeah? Akasema kutakuwa na HELB na bado kutakuwa na loan fulani ama sijui ni nini, watakuwa na wanatumia merit fulani kupewa wasee do kucover hiyo fees. Juu hiyo fees ni JAB but wanalipa kama unaweza pata per sem wanalipa 60 to 100 ama something like that, depending na course per sem. So per year tuseme per najaa kaa ruabe, unaona?
Ongelea Ruabe hivi.
Na hiyo ni JAB. Sasa mimi media yangu ilikuwa mimi nacheki venye huyu jamaa anafanya as in, chenye anadai kudo ni naona kama venye sasa kuna graduates wengi wa mabachelors wenye wako huku nje wanataka job na wakipata job wanahitaji pay iko juu juu wako na higher learning, si ndio? Sasa mi medi yangu ilikuwa mi naona wanataka kufanya wase waende ma TVET, juu hiyo level ya TVET iko chini kiasi in that hata waki hizo spaces za job za wase wametoka TVETs zitakuwa nyingi for a lesser pay compared to venye watakuwa wakitoka kampo wakuwe wengi na mabachelors for a higher pay. Unacheki? Mi hivyo ndo nacheki.
Pinches, ukiongelea lower pay hapa tunaongelea pesa ngapi? Like uki imagine tu, cause mi na imagine last time I checked, si kitu ka standard wage bill ilikuwa like standard wage ilikuwa ati wage bill.
So kwanza ndio
Standard wage ilikuwa around 10K hata kwa manual laborers, I think monthly.
10K ilitoka kitambo, ilikuwa around 13K.
So sasa ni 15.
Sahii ni 17, inafaa ikuwe 17. But sasa kulingana na venye watu wanahongana huku nje hizo ma corporate na manini, depending pia na part of the country yenye huko, ukipata mostly central wana implement hiyo stuff. Okay, na si central zote, places kama Kiambu jiji hapo hizo Mariae wana implement hiyo ya kulipa 17 juu per day unafaa huyo msee wa mkono anafaa alipwe kitu 7 something, 730, 732 hapo, but ifiki it so na iko chini ya 7, so ni 730 hivyo venye nani Uhuru alipitisha last before term yake ishe. But sasa unapata hizi maeria zingine lipu hivyo ni kunyanyaswa tu na hizi macorporate nini nini hawapei hivyo do vile inafaa. Sawa, but inafaa ichezee hapo 17K kulingana na taxes na I guess ilikuwa juu hizi mataxes zilikuwa zikuje zi. Sasa shida ni okay, naona graduate tuseme mwenye ametoka ako na bachelors, I guess anafaa alipwe 50 to 100 graduate kama system ingekuwa inafaa venye inaenda venye inafaa.
No.
Sasa ndo aende kibuild from there. Sasa msee ametoka tuseme deep ama certificate
Hizi una base na assumptions zako ama stats?
na base na nini, tuseme aje, niseme tu ni kama tu ku generalize data zenye venye nasikia wasee wakisema wanalipwa places wanaenda, unaona? Kama msee ako na deep anaambiwa ati ndo aongezewe mshahara ifike ya msee ako na ndo azinaongeza masomo aongezewe mshahara fulani, napata hiyo mshahara inachezeanga hapo 40 50 kwenda juu, but kama ako deep haizi fikishiwa hiyo do, unaona? Ama msee wa sat yeye ata earn tuseme hapo 20 30 hapo, unaona, depending na skill set yake. Kama ako chini skills itakuwa less, kama ako juu skills inachezea hapo 30, unacheki sana, I guess ikienda sana. But sasa Sasa ndio mimi nilikuwa nakushow hii media ya kuongeza school fees. Mimi sitaki nikawa wataki wasee waende wengi kampo. Unaona? Iwalemee hiyo fees, wa opt kwenda ma TVET na ma nacheki. Juu I guess fees itakuwa less, unaona? Unaona? Alafu ndo wakati watakuwa magraduates wakikuja kusaka job, hizo job opportunities zenye ziko chini zitakuwa nyingi compared za magraduates wa mabachelors, unacheki? Na pay itakuwa chini of course. I guess hiyo ndio ilikuwa media yao according to mimi. Na kitu ingine ni kama gava inataka kuacha kufund makampo. Hata ni kama hata sidhani ni kama, I guess hivyo ndio hiyo ndio plan yao. Ni kama wanataka kuacha kufund makampo
Yeah, logic, it makes sense.
Makampo sasa zicapitalize na hiyo do. Kama Kimathi, since mafresha wakuje, wamechangamka, nimeona wanamalizia maprojo kaile gate A inamaliziwa. Bado inaendelea, wanaipiga teke, inamaliziwa, itamalizwa haraka sana.
Finally.
Nadhani zile mashughuli zilikuwa zinaendelea huko side za school farm
Wait, gate A ndio main gate ile huko kwa barabara huko.
karibu na Greens, karibu na Greens.
Like haijai change.
But since mafresha wakuje, hiyo fee hiyo down ni nyingi bro.
Like ona ile design ilikuwa 2019 ndo the same way ilikuwa.
Azi ilijaribu kujengwa jengo, but I guess juu ya funding haikumalizwa. Nikawa walijenga lane moja.
Funding ya gate na vile makampozi huokota mkwanja.
Sasa unajua hii shule iko na mambo yao. I guess mimi nadhani tu ni corruption juu. Nadhani tu ni corruption bro. Plus nasikia walichuja ule VC alikuwa. Sijui kama sasa hivi wamepata VC mwingine. Kumekuwa hectic huko, stories za kugawana, as in kupanga administration kumekuwa hectic sana. Unapata ma. Anyways, yeah, hiyo ndio ilikuwa midi yangu kuhusu historia yote ya Ruto kuongeza mafees, of which sioni kama ni fiti. Juu hiyo system ilikuwa before ilikuwa ina work. Ilikuwa ina work fiti sana, but mimi naona tu wako against.
That's the thing mazee, like yenye ilikuwa si ati ilikuwa na shida or anything, ati it needed improving.
Ilikuwa ina work bana. Sasa akaenda akafanya vile anadai. Unajua sasa huyu jamaa sasa yeye anafanya vile anadai.
Jo,
Mi hadi sijui sasa. Mi hata ninashtukanga tu siku hizi. Nastukianga tu headline imetokea. Hadi siku hizi utegeange headline ya maana usikie kitu ya maana. Sasa siku hizi hadi sionangi news, nastukianga tu kama hii story ya menshow ya kuongeza term limit. Nimesikia na nyinyi saa hii.
President William Ruto could end up leading the country for 19 years if Nandi Senator Samson Cherargei's proposal before the National Dialogue Committee is implemented. The senator is proposing that the current 5-year presidential term limit be extended to 7 years. The proposal seems to have received support and condemnation in equal measure, as NTV's Brian Moshiri now reports.
I, William Samoei Ruto.
Since the swearing in of President William Ruto in September last year, there have been three proposals to have the president's term in office extended from the current 5 years. The most recent suggestion coming from Nandi Senator Samson Cherargei. Cherargei claims that the 5-year term is too short for any president to carry out and efficiently deliver on his mandate.
The continuous campaign mood in the country has been occasioned by the perception that elections are held within the short period of 5 years. In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter, transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work.
Juu ilifika point hata mi ignorance ikaanza kuwa bliss. Unaona?
Kuna niliona tweet fulani ikisema ati heri Uhuru wakati economy ilikuwa mbaya alikuwa anakuja anapeana press statement anawaconsole. At least anawaambia ilikuwa anawadanganya vile kuko. At least hiyo inawa cushion. Huyu mwenye yako sahii ajali.
Hey bro, mi hata sometimes huwa na miss. Sometimes huwa na miss Uhuru man. Haikufika hivi nye.
Hakuna kitu yote promising na Ruto so far. Hata watu wanamwaminia. Niliongea na mtu jana, kuna watu bado wanamwaminia na mi odds zote ziko so against him. Mazee huyu mse alienda White House akasifiwa na Biden.
The first president of Mozambique, Samora Machel, once said, "If one day you hear the Europeans praise me, know that I have betrayed you." I think he'd be worried by what the US president said about his Kenyan counterpart this week.
I thank President Ruto of Kenya, I thank him for his willingness to serve as the lead nation of a UN-backed security support mission. I call on the Security Council to authorize this mission now. The people of Haiti cannot wait much longer.
The West has a new darling with incredible Pan-African rhetoric. But words aside, the Kenyan president is actually advancing the interests of the West in Haiti.
Like pinches.
Man.
Ushai me I make sense. Mtu mwenye unafaa kuwa look up, mtu mwenye unafaa ku look up to amefail na anakusifu.
Ni sell out. Eh bana. Mi
Like Biden mwenyewe ameuma nje, hakuna buda umse ameua country. Umse ameua the like country, alipewa country yenye ilikuwa in its best form.
by the way nikuulize,
Alafu na ndio huyo ndio ati ana recommend Ruto so far amefanya kazi mzuri.
wewe unaona ni nani wanamchocha?
Abuda West, sidhani Ruto anajua independent thinking sahi ni nini.
Maliberals ama
Sorry to say.
hata mi sidhani. Na mi najua kenye sielewi ni as much as ana reach out to kaa Biden ama nini whatever, ni nini ana get in return yenye ni lucrative sana, yenye inabidi una bend down una yes hivyo ati sasa.
Unajua that's the thing. Kila mtu like saizi I bet for you to ignore ati umse ana ni kukembwa anakembwa, you must be really ignorant. Like umse ni kukembwa anakembwa. Like saizi it's so evident. It's part of the topic, but tunaweza switch from there. It's so evident in the sense, for example, hii saga ya Haiti.
Stori za Haiti nilicheki amepeleka si, okay, sisi ma true juu si soldiers ni makarao. Amepeleka makarao.
Masanse jo.
Unajua hiyo video nilicheki kweli ni fulani to African Stream ama ni African whatever. Sasa alikuwa anasema as in anaenda kufight, tunaenda kufight watu wenye wanajaribu kupigania country yao from our oppressors, wanaenda kufight na ni the same color na mi ushindwa.
Na, bro, leo asubuhi niko group fulani iko na like group imejaa watu. Buda, ungeona hapo wasee wakiongelea stories za Haiti. Wengine obvious wanaelewa kenye ina happen. But wale wengine wenye wako naive uko zile za like, ai buda, hii country ase hadi kidogo niwaulize, hizi sources zako zenye mnaongelea Haiti.
Ni kwanza
Umse mwenye this particular person alikuwa anaongelea Haitians vibaya, like ni kama ni rebel fulani, rebel, ni kama ni watu wabaya.
ni white ama ni black?
Nilikuwa nimwandikie nimuulize who
Ngoja, ngoja nikuulize, yeye ni native wa huko
nani?
ama akona ana descent ya kutoka huko, si ndio?
Azai ni Kenya.
Ana ya Haiti.
Wapi? Z.
Sa utaongelea aje watu wa Haiti yet Haitians ni Haitians ama
Yeah, I think ni Haitians.
Haitians themselves hao hawana shida na hao hizo ma revolt groups, hawana shida nao juu wanataka kujiexclude from. Sasa unawezaje waongele, how can you speak for them? Naona wanajua shida zenye wanapitia. Unajua mimi
Ni hadi mahali imefika mazee.
I find pasa kuwa
Unaona kitu moja nimerealize.
huo mse ungempasa.
Kitu strong imesaidia hizi countries zimekuwa in control ni media. Juu at least wameweza control vile vitu watu wanafikiria.
Mi hata nikuja nikarealize watu wanapeana sentiments kaa hizo hadi hao wenyewe wajui nini na happen. Mse tu unasikia,
Zizi wanakuwa wamesoma CNN na BBC na wakaconclude ni hivyo, na Al Jazeera saa zingine huleta vitu accurate, saa zingine wanakuwa
sikia, swali ni hii, unafaa ujiulize hivi, wenye nchi wenyewe citizens, mbona hao wakai kama wako against Au hizo ma rebel groups ama nini?
Oh, I know.
Mbona hao ndio wanaumia?
See, the same.
Na hao ndio wanaumia, mbona hao wenyewe hayuko against waseme tunahitaji usaidizi?
Hiyo ndio kitu hawaelewi.
US inajipeleka huko na ngoja kwanza media US kwenda Haiti ni nini?
If some of us are right on Bosnia, that this ethnic cleansing has the potential to rear its ugly head in Ukraine and in Belarus and in the former Soviet Union, where they have major arsenals of nuclear weapons, where they have long histories of national wars, where ethnicity dominates, that is a phenomenal potential consequence to the United States. If Haiti, a god-awful thing to say, if Haiti just quietly sunk into the Caribbean or rose up 300 feet, it wouldn't matter a whole lot in terms of our
Kuna documentary nilikama across ikiongelea nini ilikuwa ina happen Haiti before hii stuff yote i happen. Umse alikuwa ana describe vile, sikuweza kuimalizia, but alikuwa anapeana example ya vile involvement ya US ya Haiti, yeye anaipredict itakuwa the same na Libya. Walipata country mzuri, wanaenda tu wanaiharibu.
I guess ni resources fulani.
Hawezi kosa.
Eh? Eh. Juu hadi mimi kuna documentary fulani nilikuwa na cheki, kuna ama wanaitwa sijui kuna majamaa fulani wako na jina fulani wanatumangwa, kuna kwanga na okay, kuna steps fulani kama US imeidentify kuna country kuna resources ama nini yenye haija grow, wanatumanga. Kitu ya kwanza ni wana offer hizo stories, wanatuma wase wa kwanza, wana offer loan yenye, alafu in return wasijua kuwa waki wa invest kwa country yenu, alafu mkuwe mkiwalipa polepole hiyo loan. Mkikataa, kupata prezo wako na akili akatae. Sasa kitu ya pili, step ya pili cha wanafanya ni kutuma sasa, ni kutuma sawa sasa ni waenda wamade huo prezo waeke
Nangojea by the way, nangojea sana huu prezo wa Eritrea aliongelea hiyo stuff. Aliambia maprezo wengine wa Afrika, sijui alikuwa anaongelea hiyo story za climate. Maprezo wengine wakaanza kujisifu achievements zao so far, progress wamemake. Umse akawaambia waache kudivert topic, watu waongee ukweli na waache kujifanya. Hii ujinga ya kushinda wamelambalamba wazungu for a few billions, ile design ati hawawezi kaa chini waanze ku like, imagine maprezo wote wa Africa 55 ni manongwe, hakuna mtu wanaweza, hakuna venye wanaweza kaa chini waagree vile wanaweza inaitwaje, wanaweza manage resources za Afrika mzima. Ruto alikame up na hiyo statement. Hii ujinga ya ati sijui wanaitanga hao maprezo wakiwa wote wanaenda hapo.
Hiyo story ya kusummon maprezo vile wanadai
Unajua ukiita hao maprezo wote hakuna venye ati wataweza kuaddress mashida zote. All you need ni kaa kuna mkutano ya regional blocks, tuseme sasa ifike ni continental. All you need probably ni two leaders from Africa, two leaders from Europe, two leaders from Asia, two leaders from, see, that's ideal.
mi
Kuliko ukuwe na sijui watu wangapi hao wote unnecessary. Na at the end of the day hakuna solution watakame up na hata wakikutana hivyo.
Mi hata sijui mbona tunashinda. Mi naona kaa tunaweza kuwa self sufficient tukidai.
Si ati tunaweza, mi niko 100% sure vile mi imagine Mungu, kila country iko na resource enough ya kujisustain.
Mi saa sijui mbona hivyo ndo Ruto ameamua vile ameamua. As in, simuelewi. Walai I wish ningepatana naye hata kama na usoto yangu hata singemuomba hata do. Ningekaa tu vitu nimuulize tu maswali kiasi kama as in mbona aliamua vile ameamua.
Bro, na niko sure kila mtu ako in the state, like in the same state. Kila mtu tu anataka kukutana naye amuulize like, uko sure unafanya hii for our good or anything? Mi sielewi bro, like nimejaribu kuangalia, I don't mahali amefika, he's too involved bro. Umse time ya countries za Africa zikienda inaitwaje Russia, umse hata hakubonga, not a single word, not a single statement.
Mse ni sell out. Hiyo story ya shamba ya KU nye amepeana WHO.
Nakumbuka Gachagua akiongelea last year akisema walikuwa wamejaribu kuipeana lakini wamehakikisha land imerudi kwa KU.
Deputy President Rigathi Gachagua has apologized to Kenyatta University Vice Chancellor Paul Wainaina over what he termed as public humiliation. Speaking during the 52nd graduation at the university, the Deputy President said that the land that led to Professor Wainaina's expulsion belongs to the university, adding that the government will procedurally allocate some acres to Kamai squatters. Rigathi lauded the institution's management for what he said was standing firm despite threats by the former regime over the land tussle. In July, former President Uhuru Kenyatta bitterly and publicly castigated Wainaina for allegedly refusing to cede nearly half of the institution's land for a World Health Organization project and to resettle squatters.
Have agreed that the land revert to Kenyatta University, save for 38 acres that will be procedurally and in accordance with the law be given to the squatters of Kamai. The rest of the land remains for Kenyatta University and must be preserved as such for the university and for posterity. Finally, we are aware of the little friction and discomfort between the university management and the referral hospital. We have called a meeting in January to sort it out.
Kitu moja na pia tena inanifanya ni imagine hiyo inaweza leta noma kati ya wote wawili. Kwa sababu unaona
Inaweza leta ngori juu.
crazy. Kitu moja na Ruto, I think Ruto ashazoea kudanganya mpaka it's part of him.
Unakuanga
He's a chronic liar.
a pathological liar.
Like yeye hawezi acha kudanganya. Gachagua ndo nikidhani anakaa ni kama vile anakaa unajua kuona hii ya KU, unajua kwanza ina affect Wasapere, sidhani na Gachagua ataongelea.
Anachanganyikiwa. Ni kama akona,
Na itakuwa imemharibia picha mbaya.
mi naona ni kama ako conflicted kiplani. Ni kama anadai kufanya Wasapere, anataka kuwa represent fiti, but saa hiyo deal alipiga na Ruto ni kaa inamkazia. Ako conflicted tu yani.
Na ndio hizo conflict hutokea. As much as yes, kuna boys nani Joe, kuna pod alisema ziuka script, but sasa hivi unaelewa kwa nini ni pahali wawili I don't think wanaweza kaa pamoja. Kwa sasa na ndio nakwambia hapo, ujue hapo wote wawili, imagine what goes through their mind.
Hawezi.
Gachagua anaweza kuwa anafikiria labda Ruto anadai kumrusha anytime. Na pia Ruto anaweza kuwa anafikiria Gachagua anadai kumrusha anytime.
Sasa ni Gachagua kaya ni mjanja.
Like
Sikia, naona kama Gachagua ni mjanja. Okay, mimi najua mimi ningekuwa Gachagua.
I believe yes ni mjanja kivyake, lakini Ruto pia unajua ka umse, unajua Ruto huu jamaa wake wa mkono, huu mwenye watu wanaongelea wanamuogopa.
Mkale.
Farouk Kibet. Buda umse akona watu wa mkono. Wazito wa mkono, tuseme tusiwaite watu wa mkono. Wazito wa mkono. Gachagua wapi jo? Gachagua kwanza yako ako place mbaya juu. Bado kuna mavijana na au mavijana ni mabeshte wa Ruto. So huwezi jua vile kunazaenda.
Angekuwa mjanja angeanza ku mobilize Wasapere. Angeanza ku mobilize region yake.
Mimi angekuwa mjanja,
Itakuwa na shughuli.
angekuwa mjanja, angebonga na hao mavijana wadogo. Ahakikishe ameweka mfuko fiti. Ile design
Sikia, unaona mahali alijichoresha nje.
eh?
Ni kukata mahali alijichoresha nje ni kwanza ni alikata tei ya mayut. Anafaa warudishie hiyo tei na waombe msamaha vibaya sana. Na wasuke.
Ah, zai, zai. I think Buda ya Central from what I hear ni kaa ni crazy. Like hiyo shit ina affect wasee mbaya.
Anyways, si imeishi kuwa saa mi hata sidhani kaa ni issue. Juu hadi yeah, juu imeishi kuwa so tuwezi sema ati ni issue imetoka tu kama crack epidemic ati imekuja tu all of a sudden.
True though.
Imeishi kuwa hadi saa hii tukiongea bado wanashikisha. Unaona?
Hadi sasa tukiongea bado wanashikisha. Sasa chenye Gachagua angedo, ajaribu kubefriend kwanza watu wa community yake kwanza, arudi on their good side. Unaona? Before afikirie kuanza ku juu akishika wasapere wote na wambaku wote kwanza, mimi naona hiyo ni enough power. Unaona? Juu mimi hadi naona kina mimi naona hawa say hatred yao kwa gava ya Uhuru inawa blind kwa kuona flaws za Ruto. Unacheki? Kina Ichung'wah, kina Nyoro, as in mimi naona ni kama wako na hiyo anga bado, yet huyu jamaa ashaenda mtaani. Sasa hiyo anga bado inawa blind kuona mahali huyu jamaa anataka kupeleka inchi, unacheki?
Unaona as much as yes Wasapere hukuwa kuna wenye hukuwa buyable. Kitu moja naweza kuambia, Wasapere wengi hupenda independence. So yao vijana akina Ichung'wah wakiweza ona wanabeba ufala sana hata kwa hii side ya Ruto ama whichever, wataruka bado.
Ai, lakini itakuwa too late. Mimi naona sahi ndo time ya kuact. Juu tukishaingia time ya tukiingia mwaka ya tatu hivi. Ai, mimi naona watakuwa wame go so deep down the
Buda sahi hata hawezi. Sahi ni time mbaya. Sina nakwambia the same thing, sahi ni time mbaya. Sahi hata sidhani anaweza ongea. Sahi mzee.
Sikiza.
Hauoni hata vile ananyenyekea, na ndio nakwambia hata ukinotice Gachagua ndio anajaribu kuappease raia kwa hizi speech zake.
Aya, sikia.
Na anaenda anachapa head on, anawaambia aje? Manze, ni kubaya, si kuzuri.
Please, please, watu wangu wa Nyandarua, watu ya Mlima Kenya, hii serikali ni yetu. Nyinyi ndio mlichagua Rais William Ruto. Kama wengine watatupa mawe, msikuwe ya kwanza, kwa sababu ukweli ni huo, that the problem is not in Kenya, it is everywhere. Na kwa hivyo hii shida itaisha, na mimi ningetaka mkuwe na imani that the darkest hour is just before dawn. Ningetaka tuendelee kumwombea rais wetu akuwe na hekima, akuwe na ushupavu wa kuongoza Kenya na Afrika, na sana sana tumsaidie na maombi na wale ambaye tumepewa kazi ya kumshauri aweze kubadilisha uchumi wetu uweze kurudi pahali Rais Mwai Kibaki alituachia. Mtamwombea rais wetu? Rais anajaribu, mimi namwambia halali. Ametoka Amerika, ameenda wapi, anapambana day and night akitutafutia mazuri, lakini mambo imekuja ni shida ya dunia nzima, na hiyo hawezi elekezwa mtu mmoja ati makosa ni yake. Na kwa hivyo ningetaka watu ya hapa tukuwe na subra. Sisi tulimwamini rais na mipango yake ni kabambe na iko sawa.